Nimejifunza vitu viwili. Neno linapopiga kelele namna hiyo, moja, nimejifunza kuna kitu Mungu anataka kunifundisha mimi, au kuna kitu alikuwa anasema juu ya eneo na sijatega sikio vizuri kusikia. Kwa hiyo niliondoka nikilalama moyoni, angalau Mungu anipe maana halisi na tafsiri sahihi ya kile nilichokuwa nasikia. Na mojawapo ya mstari uliokuwa na uwisho moyoni ni huu hapa: kwa namna ile ile mliojitoa kwa miungu mingine, kwa namna hiyo hiyo jitoeni kwangu. Sasa sikuwa naelewa maana yake, lakini nilipopata nafasi ya kutulia jioni baada ya kutoka kwenye huduma, kuna vitu Mungu alikuwa anazungumza na mimi. Na tunapotoa sadaka hii leo, tunamwambia Mungu kwa namna ile ambayo tulitoa sadaka kwa miungu mingine, kwa namna ile ambayo fedha tuliyopata kutoka kiwandani tuliitumia kwa faida ya miungu mingine, kwa namna hiyo leo tunarudi kwako. Tumekuja kukushukuru, lakini tumepatana na wewe tuanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome mstari uliouishwa moyoni, kitabu cha Zaburi ya 50. Wanaokumbuka siku ya kwanza nilipozungumza juu ya dhabihu nilisoma Zaburi ya 50 mstari wa 5. Sasa leo naomba nisome Zaburi ya 50 mistari mingine hapo hapo, alafu nizungumze dakika chache tuingie kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Wangapi wamefika? Punga mkono. Wangapi hawajafika na wakumbuki Zaburi iko wapi? Zaburi ya 50 mstari wa 23 anasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake. Kwa kutoa hiyo dhabihu ya kushukuru na kunitukuza, anatengeneza mwenendo, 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 mwenendo wake. Nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Ninaomba ufahamu mambo mawili kwa haraka. Jambo la kwanza, shukurani ni mkono wa kupokea kitu kipya katika maisha yako. Shukurani ni mkono wa kupokea kitu kipya katika maisha yako. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro hakuomba, alishukuru. Alisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Alipomaliza kusema akaita, Lazaro, toka nje. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Yesu alipohitaji ile mikate michache na samaki viongezeke, hakuomba, alishukuru. Kitendo cha kushukuru kiliachilia kitu kipya kutoka kwenye kitu cha kawaida alichokuwa nacho. Kitendo cha kushukuru kilifungua mbingu impe kitu kipya kutoka kwenye vitu vichache alivyokuwa navyo. Kitendo cha kushukuru kilinyanyua mbingu imchilie kwa wakati huo, impeleke mahali ambapo hakuwepo kwa wakati huo. Kushukuru. Kushukuru kulileta uhai kwa Lazaro aliyekuwa amekufa. Kwa hiyo shukurani ni mkono wa kupokea kitu kipya. Narudia tena, shukurani ni mkono wa kupokea kitu kipya. Mungu anatufundisha kushukuru. Daudi anasema ni neno jema, ni neno jema kukushukuru, ni neno jema kukushukuru na kuziimbia sifa zako wewe uliye juu. Nisikilize mtu wa Mungu, kabla ya kumbana Mungu afanye kitu kipya kwenye maisha yako, mshukuru kwa kile alichofanya katika maisha yako, mshukuru kwa kile alichoachilia.